Kwa miaka 10 iliyopita, Waafrika milioni 43 wamelazimika kuondoka makwao kutokana na dhoruba, ukame na kuongezeka kwa maji.
Dunia imekuwa ikishuhudia mabadiliko ya tabia ya nchi.
Hii imekuwa ni tatizo kubwa ambalo halijapata mwarobaini wake.
Ambalo linaikabili sasa hivi dunia nzima.
Hapa Tanzania ambapo amani ndiyo nguvu yetu, hata nguvu hiyo hupungua mvua inaponyesha kupita kiasi, ardhi inaponyamaza na sauti kutokusikika.
Ninapoona maji, kuna vitu vingi sana vinakuja akilini mwangu. Fikra nyingi, taswira nyingi. Inanikumbusha wakati mvua kubwa ziliponyesha.
Ilikuwa kwenye saa 3 za asubuhi, tunaona maji yani yanakuja kwa kasi mno, yani kasi ya hatari.
Sasa kwa kuwa mto Ruvuma mtu wa kujaa kwa kila muda na wakati, hifadhi ile sasa watu walilima mpaka kwenye bonde lenyewe la mto Ruvuma. Kwa hiyo maji yakija basi ndio yanapekecha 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 mpaka yanafikia kupata njia za kuingia hapa kijijini.
Mvua zinazotusumbua sio kama zinanyesha hapa, zinanyesha huko.
Yalikuwa mengi sana na tumeathirika kwa kiasi cha kutosha wananchi.
Athari za mabadiliko ya tabia nchi zinautikisa ulimwengu na Tanzania sio tofauti. HakiRasilimali ni jukwaa la kiraia linalolenga kushughulikia changamoto za rasilimali na mazingira, huku ikisisitiza ushirikishwaji wa wananchi katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Sisi tunaamini katika haki za rasilimali, na ndiyo jina ambalo tunalo linapotoka kwamba HakiRasilimali. Kila Mtanzania ana haki ya kufaidika na kuzitumia rasilimali za Tanzania. Migogoro mingi katika nchi zenye rasilimali imetokana na watu wanapoona kwamba hawanufaiki au kufaidika na rasilimali walizonazo. Na kwa sababu hiyo basi sisi kama HakiRasilimali tunaamini wananchi wanapopata haki ya kushiriki katika kufanya maamuzi, haki ya kuweza kujitafutia riziki kupitia rasilimali tulizonazo, inawapa fursa ya kuona ni sehemu ya mchakato wa maendeleo wa nchi, hivyo pia huweza kupunguza migogoro.
Sababu hasa zinazotokea kukata miti, kuchimba michanga, kilimo holela, vitu vyote hivi vimekuwa ni sababu ya kutokuelewana na kuona wanajamii wameshindwa kupewa msaada stahiki. HakiRasilimali tukaona ipo haja ya kuunganisha jitihada za pamoja, kwa maana wanajamii na hata viongozi wa serikali kuweza kutunza mazingira kwa ajili ya kuhakikisha athari za mabadiliko ya tabia nchi haziwezi kuwa kubwa kiasi cha kusababisha matokeo hasi kwa wanajamii.
Sehemu mojawapo ya kukabiliana na migogoro, kukabiliana na tofauti hizo, ni kuelewa ni namna gani ya kutawala rasilimali zao bora, ikiwemo vyanzo vya maji. Tunaamini itapunguza migogoro, lakini pia ndiyo sehemu ya daraja la amani yenyewe, kwamba elimu tunayowapa ndiyo chanzo na ndio daraja la kuweza kuhama kutoka katika migogoro kupita katika daraja la amani na kuwa na jamii stahimilivu.
Zamani kipindi ambapo niko mdogo nilikuwa naona wazazi wangu wanakata miti. Kwa upande wangu nilikuwa naona ni kitu cha kawaida sana, lakini kadri siku ambazo zilikuwa zinakuwa nikaona kwamba hii kitu ambacho tunakifanya tunatakiwa kwanza kupata elimu ambayo inahusiana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Nafikiri itakuwa ni kitu ambacho ni kizuri na tutaepukana na athari mbalimbali ambazo kwa mbele yetu zinaweza zikatokea katika maeneo yetu.
Ili kutekeleza lengo la mradi wa Daraja la Amani, sisi kama HakiRasilimali tumeweza kufanya shughuli mbalimbali ikiwemo kutoa mafunzo kwa wadau wa kiserikali, wadau wasiokuwa wa kiserikali, lakini pia na waandishi wa habari. Na pia tumeweza kufanya majadiliano ya kijamii kwa makundi tofauti tofauti ikiwemo makundi ya vijana, makundi ya wanawake, makundi ya watu wenye mahitaji maalum. Tuliweza kukuza uelewa wa wanajamii wa Mtwara juu ya namna ambavyo wanaweza wakakabiliana na changamoto au maafa yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi.
Na tuliweza kufanya hivi vyote kwa kutumia njia ya bonanza. Bonanza haya yalihusisha michezo mbalimbali ambayo ilileta pamoja wadau tofauti tofauti. Tulianza kwa uzinduzi wa upandaji miti, ambayo miti ilipandwa sehemu tofauti tofauti ikiwemo mashuleni, pembezoni mwa barabara, vituo vya afya, ofisi za watendaji wa serikali za mitaa na sehemu nyingine.
Mazingira, kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Miongoni mwa matokeo ya utekelezaji wa mradi wa Daraja la Amani, serikali iliweka mabango ya uelimishaji na kuanzisha miradi mbalimbali ikiwemo ufugaji wa nyuki, utoaji wa mitungi ya gesi mashuleni na kwa mamalishe, pamoja na kuweka mpango kazi wa kuhamisha watu waliokumbwa na mafuriko.
Ile mizinga iliyowekwa na halmashauri ya mji Newala ni mizinga 100, na lengo la hii kuweka hii mizinga ni kuipatia jamii ya hamasa ya kuachana na shughuli za mkaa na kuinvolve katika shughuli za nini za ufugaji wa nyuki. Vile vile unaweza kuchukua kama ni adaptation of climate change, kwamba unakuwa na shughuli mbadala. Unategemea kilimo, kilimo kinasombwa na mafuriko. Lakini ukiwa na mizinga yako ya nyuki mizinga 20, mimi utapata fedha kutegemea nini? Kutegemea uvunaji wa asali.
Niliona jambo la muhimu sana ni kuwasiliana na watu wa TFS. Kawaomba sasa watuletee vibao, waweke vibao ili basi watu waone kwamba kibao hiki kinakataza moja kwa moja shughuli za kibinadamu. Kwa hiyo baada ya kuwa tumeweka vile vibao, asilimia kubwa hakuna shughuli tena ambazo zingine ziliendelea. Kama ziliendelea, basi ziliendelea kwa uchache sana, kwa kuogopa kwa asilimia kubwa. Kabla ya vibao watu walikuwa wanachoma mkaa kiholela sana.
Mwananchi ukimkataza kwamba usifanye, labda usikate misitu au usifanye uharibifu wote kwenye msitu, yaani walikuwa wanashindwa kutuelewa kwa sababu walikuwa wanaamini kama hao ndio chanzo chao cha mapato. Baada ya kupata hii elimu, hii migogoro kwa sasa hivi haionekani tena.
Sasa hivi kutokana na hizi elimu tunazozipata, hii inasaidia kuwafanya wananchi waelewe umuhimu wa upandaji miti na uhifadhi wa misitu, kiasi kwamba wanajiona wao pia ni sehemu ya ushiriki wa uhifadhi wa hii miti.
Kwa hiyo kutokana na hilo sasa tukaamua kama halmashauri wakaungana na sisi, tukaamua kuwapa baadhi ya kina mama mitungi ya gesi, wale mama ambao walikuwa wanatafuta kuni na nini. Kwa hiyo sasa hivi sasa hawatumii tena kuni, wanatumia mitungi ya gesi. Kwa hiyo ni mojawapo ya jambo ambalo liliweza kutusaidia.
Tulijifunza mambo mengi sana. Tulijifunza swala la ustahimilivu na njia za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, swala la utatuzi wa migogoro na nini chanzo cha migogoro.
Hivi sasa tumefarijika na tumefurahi baada ya kuona yale mafunzo yameleta matunda. Kwa nini? Kwa sababu jamii ambazo tulizijengea uwezo zimehamasika na wametuunga mkono katika mapambano dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi.
Sisi katika eneo letu kwanza tuliandaa vipeperushi. Ujumbe mkubwa ambao ulikuwa unaeleza pale ni kutunza mazingira, lakini kutunza rasilimali tulizokuwa nazo katika maeneo yetu.
Sheria ndogo ndogo tunazo, lakini namna ya kuzitumia tulikuwa hatuna uwezo nao. Baada ya Daraja la Amani kutufikia, wametuelewesha namna gani na bora ya kuweza kuitumia hiyo elimu ya kutumia sheria, ambapo kila mtu awe afisa, awe mpita njia, awe mtu yeyote anatakiwa kuzifuata hizo sheria zilizotungwa. Na mtu yeyote ambaye hatatunza mazingira kwa kufuata sheria atawajibishwa.
Zile kamati za maafa wakati tumefika zilikuwa hazijui, lakini kwa ujio wa HakiRasilimali tumeweza sasa kuzitambulisha na wameweza kuelewa, na sisi pia wametujengea uwezo fulani na kutengeneza trust kwa hizo kata tatu. Kwa hiyo hata tukipita wajua kwamba Red Cross wana hiki, Red Cross wana kile. Na mafuriko yanayokuja mengi yanaweza kuzuilika kama zile kamati za maafa zingeweza kujitambua.
Na niwaahidi watu wa HakiRasilimali, nimepata balozi, basi tutaendelea na ubalozi huo ili mwisho wa siku tuyatengeneze mazingira yetu yakae katika hali ya usawa na amani kabisa, ili mwisho wa siku tusionekane kuna migogoro mingine ambayo inaweza ikatokea kwa sababu kuna vijana wameenda kukata miti kwa ajili ya kuchoma mikaa, kuna vijana wanaenda kuchimba mawe kwa ajili ya kupata kokoto. Yote ni riziki, lakini tumepewa njia, tumepewa mbinu za kuweza kurekebisha na kuweka sawa. Kwa sisi tuendelee kuwa mabalozi, elimu mliotupa tunaishukuru, tunaendelea kuiboresha pale ambapo tulikuwa tunafanya awali. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunasema asanteni sana.
Tunza mazingira.